Kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu msikilizaji katika makala ya Haba na Haba. Ni kipindi cha utawala bora na kinachoangalia mifano halisi ya mafanikio na changamoto zake. Mimi ni Claudia Mayanka.
Na mimi ni Michael Baruti.
Lakini kabla ya kukujuza mada yetu hii leo itahusu nini, nikupe nafasi ya kusikia ujumbe uliotuandikia kulingana na mada yetu ya wiki iliyopita.
Haba na Haba iliangalia tena saratani ya shingo ya kizazi na mpango wa serikali ya Tanzania kutoa chanjo kwa watoto wa kike wa miaka 9 mpaka 13. Ujumbe mfupi wa maneno uliotufikia kwa njia ya simu unasema kina mama watateseka sana. Tatizo madaktari wetu wengi hasa katika hospitali za serikali wanatibu kwa mazoea hii saratani, hawaivalii njuga ipasavyo. Naitwa Ludovic Palile kutoka Iringa, Tanzania. Na ujumbe kutoka ukurasa wetu wa Facebook, Zuberi Machano wa Mahonda, Zanzibar, anasema wengi wetu hatujui saratani ya shingo ya kizazi. Elimu itolewe hasa katika vyombo vya habari, pia kutoa wataalamu wa afya kwenda vijijini ili kuelimisha jamii kufahamu ishara na dalili na kutoa athari yake ili umma ufahamu. Masumbuko Florence toka pande za Peramiho, Ruvuma, anasema akina mama wengi wanapokwenda kwenye vituo vya afya wanaishiwa kupewa matibabu ya ugonjwa wa UTI pamoja na magonjwa ya zinaa. Tatizo hawapati uchunguzi wa kina juu ya saratani ya shingo ya kizazi. Na katika akaunti yetu ya Twitter anaitwa Dogo Sam wa Usanda, Tanzania, anasema asanteni kwa matangazo mazuri ya kutuelimisha.
Haba na Haba.
Msikilizaji, leo tunatupia jicho ugonjwa wa fistula, tukiangalia maisha baada ya fistula na nafasi ya mwanaume katika kupambana na huu ugonjwa. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, wanawake 3,000 nchini Tanzania hupata fistula, huku wanawake 1,000 tu wakifika hospitalini kupata tiba. Claudia, mwaka jana makala ya Haba na Haba ilizungumzia fistula.
Ni kweli Michael Baruti, na nilipata nafasi ya kuzungumza na mama mmoja anayeitwa Mwajuma Shabani mara baada ya yeye kupata tiba ya fistula bure katika hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam. Alikuwa ameteseka na fistula kwa zaidi ya miaka 20. Labda tumkumbushe tu msikilizaji mazungumzo yangu naye alivyokuwa.
Walikuwa wananiambia mtoto wako mkubwa sana, natakiwa ujipange ukajifungulie mbali, mpaka siku ya machungu nilivyoyapata kwenye muda wa saa 6 usiku. Sasa baba mmoja kule sisi ni ziwani, alikuwa anatoka kwake na hapo kwetu ni njiani, anaenda katika uvuvi wa Migebuka. Akanisikia ninavyopiga mayowe mle, ikabidi aingie kule uani, akanikuta mimi niko hoi, wakunielekeza hamna. Kitoto kimeshatoa kichwa, tanyonga mtoto huyu. Akanisaidia Mwenyezi Mungu akatoka, lakini ameshapoteza uhai wake. Kisimama hivi siku hiyo nilijifungua ni maji tu wa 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 wa, yani hamna ukinywa hivi yanatokezea.
Naona jinsi unavyohadisia kuna machungu ambayo yapo bado.
Yani tu hapo ni kama vile furaha inajaa moyoni, sikuamini kama nitafanyaje. Ndio.
Kutengwa na kupuuzwa ni baadhi ya mambo ambayo Mwajuma hayapendi anapokumbuka mateso ya kuishi na fistula.
Wengine ndio hivyo, mara kusengenye, wanakuambia mwanamke gani huyo fistula babu, hata biashara nilikuwa nafanya nilikuwa nimeshaacha, utafanya biashara gani? Aizo bebe bafu ziwani na wenzio. Unaona na kuhama naenda kule, sisi hatuwezi karaha za mikojo.
Wewe hapo ulipo Mwajuma una miaka 38, bado ni kijana tunasema.
Hata mtoto
Bado una nguvu. Je, una mpango labda wa kuja kupata labda mtoto mwingine, kuolewa tena? Umeshawahi kukaa ukawa na ndoto hiyo tena?
Sasa mimi mtoto nitampata malika yangu haya kweli kabisa. Sitakuwa mjukuu huyo. Ila ningevumilia kwa muda wa mwaka kwanza niangalie kwamba ni vipi.
Msikilizaji, hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya simulizi ya Mwajuma nilipozungumza naye mwaka jana. Maisha baada ya fistula kwa Mwajuma yakoje? Mwandishi wetu Crescencia Damon Wasulwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tunarudi kwa Mwajuma Shabani anayeishi katika kijiji cha Ikola, kijiji kilichopo umbali wa kilomita 125 kutoka Mpanda mjini. Tunafika huku tukiwa na lengo la kujua maisha anayoishi Mwajuma kwa sasa baada ya kupata matibabu ya fistula. Hapo awali Mwajuma aliachwa na mumewe na kutengwa na ndugu pamoja na jamii kwa sababu ya ugonjwa wa fistula. Na hapa nipo nyumbani kwa Mwajuma Shabani. Hebu tuambie Mwajuma kuhusiana na maisha yako ya awali ulipokuwa na tatizo la fistula na baada ya kutibiwa yakoje kwa sasa?
Nilikuwa nashindwa hata kufanya kazi, lakini sasa hivi masaa 24 nina uwezo wa kufanya kazi.
Familia yako pamoja na jamii inayokuzunguka inakuchukuliaje sasa baada ya wewe kupona ugonjwa wa fistula?
Alikuwa ananichukia ameshakuwa shoga, alikuwa mbali na mimi anasogea karibu. Yaani hapo anabaki anajiona aibu tu, afu mimi najiona tu ni faraja tupu tu.
Shabani Kaseke na Ravnes Chongela ni watoto wa ndugu wa Mwajuma Shabani wanaoishi pamoja naye, nao wanazungumzia.
Wanazungumziaje hali ya maisha yao kabla na baada ya Mwajuma kupata matibabu ya fistula?
Shangazi yangu alikuwa na fistula. Kwa kweli nijisikia kinyaa nikiingia ndani mwake nasikia harufu mbaya mbaya, lakini baada amepona, akia Mungu, hata marafiki zangu wengine tulikuwa tukija nao, kwa shangazi yako hatuendi, lakini sasa hivi tunakuja, tunakula, tunacheka na shangazi. Kwa najiona aibu kwenda kwenye vikundi kwa wanawake wenzake, lakini sasa hivi anashiriki vikundi, anaishi tu na wanawake vizuri, anawasuka wanawake wengine.
Kwanza mimi mara ya kwanza kumwona mama mkubwa sikuelewa anaumwa nini. Alipoenda hospitali akafanyiwa operation. Kuanzia toka kufanyiwa operation hali yake ni nzuri tofauti na zamani.
Mwajuma, hebu tuambie, mme wako amekutafuta tena baada ya kupona ugonjwa wa fistula?
Pindi nilipoondoka nimeenda Dar es Salaam, nimepata tiba, nimekuja najisikia hali nzuri, yule bwana akanisogelea na sasa hivi mpaka tuko naye na ameona ni kawaida, na ndio maana amejivuta kwamba turudiane tuendelee kufanya maisha.
Una mpango wowote wa kupata mtoto?
Haya ni majaliwa ya Mungu. Kama ningekuwa na uwezo wa kusema kwamba ataweza kupatikana, ningempata hata uzeni basi nikamlea kama mjukuu, kwa sababu sina mwingine, ni yule yule niliopata nikapata fistula.
Rafaeli Mfwila ni mume wa Mwajuma aliyemwacha mkewe kwa muda huo baada ya kuugua ugonjwa wa fistula.
Alikuwa akiugua tu ugonjwa huu wanaita fistula. Mimi kwa kweli nilikuwa siufahamu ugonjwa huu. Nilipoona kwamba muda mrefu anaugua afu hakuna kupona, ukiingia ndani unakuta ni harufu tu, jirani, ndugu zake, ndugu zangu wote ni kama wakawa wanamtenga mtenga tu, na hata rafiki zangu walikuwa wakija kunitembelea nyumbani nilikuwa najisikia vibaya. Kwa hiyo mimi niliamua kumkimbia, kimbilia kijiji cha jirani, lakini nikasikia kwamba ameenda kutibiwa na kwamba yuko vizuri tu. Basi mimi nilichukua uamuzi wa kurudi. Niliporudi nikamwomba msamaha, na yeye bahati nzuri akanisamehe.
Kwa hakika fistula inatibika kama tulivyomwona Mwajuma Shabani aliyeishi na fistula kwa muda wa miaka 15, sasa amepona, anaonekana ni mwenye furaha na yuko huru kabisa kufanya kazi mbalimbali za kijamii. Ni Crescencia Diamond Wasulwa.
Machozi ya furaha kwa kina mama wanaopona fistula kama Mwajuma hurejesha matumaini sana, tena hurudisha matumaini mapya. Lakini wanapokumbuka unyanyapaa waliopitia na kupoteza watu wao kama wanawake, wingu la hofu tanda kiasi cha kuogopa kurejea katika jamii zao. Hospitali ya CCBRT ililiona hili na kuanzisha kituo maalum kilichopewa jina la Mabinti Center. Hapa akina mama huandaliwa kisaikolojia na kupewa mbinu za ujasiriamali. Claudia, ulitembelea kituo hiki cha Mabinti Center, unaweza kutuambia hali uliyoiona iko vipi?
Nakumbuka Michael, nilivyofika pale katika kituo cha Mabinti Center, nilipelekwa kwenye chumba kilikuwa kikubwa tu, na wanawake walikuwa makini kwenye cherehani zao na walikuwa wakishona vitu mbalimbali pale, na basi nikaanza kuzungumza na Bi Neema Jafet Kilamire ambaye yeye ni mwalimu katika kitengo cha ushonaji, na hapa anaanza kwa kuelezea kazi za kituo hiki.
Mabinti Center inafundisha mambo matatu. Kwanza kuna ushonaji, pili printing ambayo ni screen printing na batiki pia, tatu ni utungaji wa shanga.
Hebu niambie Bi Neema, hawa wanawake wanavyokuja hapo wanakuwa katika hali gani wakishakuja baada ya kutibiwa fistula?
Hao akina mama kwanza wakifika hapa kwa tatizo walilokuwa wamelipata wanakuwa katika hali ya unyonge. Kwanza tunachokifanya kumfanya mwanamke ajiamini. Pili, tunataka kumfanya awe rafiki kabla ya yote. Baada ya hapo tunaanza kufanya kumwelekeza hizi kazi zetu ili baadaye akitoka aweze kwenda kujisaidia na kujiendeleza mwenyewe.
Bi Godliver Alphonse Kabanga ni miongoni mwa akina mama waliopo hapa Mabinti Center. Kila alipopata ujauzito watoto wake walifia tumboni. Mara ya tatu hali ilikuwa mbaya zaidi.
Nilishikwa na uchungu muda mrefu, muda wa siku 3. Siku 2 niko nyumbani, ya tatu ndo akanipeleka zahanati ya Buhingu. Buhingu pale wakanipima, wakaniambia mtoto amefia tumboni, kwa hiyo inatakiwa ukafanyiwe operation Kigoma mjini. Usafiri kwetu shida, hamna magari. Wakapiga simu hifadhi, ikaja speedboat, wakanipeleka Kigoma mjini Maweni, nikatolewa mtoto bahati mbaya.
Ulijuaje umepata fistula?
Nilikuwa hata sielewi na sijajua ni fistula, kwa sababu hata nesi nilimwambia mi mbona naloana, akaniambia ni maji ya uzazi yatakata, lakini hayajakata tu yakaendelea. Tulikuwa tunajua nimelogwa. Hata pia kwa waganga wa kienyeji tulienda, wananiambia li tatizo umerogwa, mambo mengi tu aliniambia, lakini kumbe ni uongo. Nilitolewa Kigoma Maweni nikaletwa hospitali ya Kabanga ipo Kasulu. Kuna Dr. Alphonse Kabadi, akaniambia tatizo hili ni la fistula na linatibika Dar es Salaam, nitakusafirisha kwa gharama zao, kule utasaidiwa na matibabu pia ni bure.
Godliver sasa amepona na amekuwepo katika kituo hiki tangia tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu, na anajivunia kile anachojifunza mpaka sasa, akijiandaa na maisha mapya baada ya fistula.
Nimefarijika na nimejifunza vingi. Nimejifundisha kushona pochi, mito na vitu vingi vingine, hata jina lake siwezi kulitaja, majina mengine ya Kiingereza na sisi hatujasoma.
Unaweza ukanionyesha labda baadhi ya vitu ambavyo umevishona?
Ndio, kuna mto huu hapa, kuna begi hizi hapa.
Naziona hizi begi kweli zinapendeza, zina rangi rangi tofauti, yani za Kiafrika zaidi. Kama hichi kibegi hapa ungeniuzia hela ngapi za Kitanzania?
Iki hapa, kwa sababu mabei yanatofautiana. Bei ya mzungu siwezi nikakuzia Mwafrika.
Ah, kwa nini ubaguzi huo wa rangi sasa?
Ubaguzi, maisha yanatofautiana.
Ehe.
Kwa hiyo inaweza nikakuzia 8,000.
Na kwa mzungu utamuuzia shilingi ngapi?
Lazima iwe 15 au 20.
Lakini nini hatima ya Godliver na kina mama wengine hapa? Ni swali nililomuuliza Bi Neema Jafet Kilamire, mwalimu katika kitengo cha ushonaji hapa.
Hawa wakina mama wanapata mafunzo haya kwa muda wa mwaka mmoja, na baada ya kuhitimu mafunzo haya wakina mama hawa wanapewa cherehani mpya na vitendea kazi kwa ajili ya kwenda kuanza biashara ya kwao wenyewe.
Huyo alikuwa ni Neema Jafet Kilamire, mwalimu katika kitengo cha ushonaji hapo Mabinti Center.
Claudia, tatizo la fistula mara nyingi huenda sambamba na unyanyapaa, eh?
Ni kweli Michael, unajua mwanamke anapokuwa na fistula anakuwa anashindwa kubana haja ndogo na kubwa, na mara nyingi maeneo ambayo anakuwa amekaa panakuwa panatoa harufu kiasi kwamba hata mtu ukiingia katika chumba ambacho labda amekaa yule mama unakuwa unapata kinyaa fulani, kuna harufu ambayo inatoka pale. Wengine inawapelekea mpaka wao kunyanyapaliwa, sio na jamii tu, mpaka hata na waume zao.
Ni kweli Claudia, lakini kitu ambacho nataka msikilizaji afahamu ni kwamba sio kwamba wanaume wote wanaweza wakawakimbia wake zao. Mwandishi wetu Ramadhan Salum aliyeko mkoani Morogoro amemtembelea bwana mmoja aliyekaa na mke wake aliyekuwa na fistula kwa muda bila ya kumnyanyapaa.
Mapema niliamua kufunga safari mpaka kijiji cha Euga, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro. Bwana Samueli Bomola ni mlemavu wa macho ambaye amekaa na mkewe kwa muda wa miaka 4 akiwa anasumbuliwa na tatizo la fistula.
Maisha yalikuwa mabaya kwa sababu ya tatizo ya ugonjwa ule. Jamii kila siku watoto sio wakubwa wanamteta tu kwamba anajisaidia anajisaidia. Mimi nilikuwa navumilia kwa sababu mtu nilikuwa nampenda.
Baada ya kuzungumza na Samueli, nilimtafuta mkewe ambaye ni Josephine Donald Fandi ambaye ndiye aliyekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa fistula kwa muda mrefu, lakini baada ya kufanyiwa matibabu akafanikiwa kujifungua mtoto mwingine wa kiume ambaye kwa sasa ana umri wa miezi 3. Hodi hapa ndani.
Karibu.
Tukae ndani au tukae nje hapa?
Tukakae kwenye mwembe.
Ulikutana na tatizo la unyanyapaa wakati unasumbuliwa na tatizo la fistula?
Kumsema sema tu, binti gani wewe mkojo hivi ananuka katika nyumba yako. Lakini yeye akavumilia mpaka nikapata tiba, nikarudi vizuri mpaka saa hizi niko safi.
Narejea tena kwa Samueli na kumuuliza baada ya mkewe kusumbuliwa na fistula kwa muda mrefu, alichukua hatua gani kama mume kumsaidia kupata matibabu?
Baada ya kwenda kwenye semina za walemavu kuongea habari hizi kwamba ngoja twende tukafanye utaratibu, ikiwezekana basi sisi tutakuja kumchukua mke wako.
Nilifika katika ofisi ya Bwana Bango Liangwa ambaye ni mjumbe wa Fistula Ulanga na nilimuuliza, je, ushiriki wa kina baba kwenye matibabu ya fistula kwa wenza wao upoje mpaka sasa?
Huko kama 50-50. Kwa wito wetu bado tumekuwa tukihamasisha wanaume kwamba mama anapopata fistula, kwa sababu inatibika, sio laana, akiwahi wa kutibiwa hali yake inarudi kuwa nzuri. Na wanaume wasiwatenge wanawake, cha kufanya wape ushirikiano ili kuweza kujenga afya zao.
Narejea tena kwa Bwana Samueli, anaiambiaje jamii?
Mimi naambia yoyote anayekuwa na ugonjwa wa fistula asiweze kujificha, ajitokeze, serikali iweze kumsaidia mapema.
Kutoka kijiji cha Euga, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro, mimi ni Ramadhan Salum wa Haba na Haba.
Naam, Michael, inapendeza sana kuona mume hakuachi, hakutengi, hakunyanyapai pale unapokuwa umepata tatizo, bali anakuwa anajaribu kusaidiana pamoja na wewe kutafuta suluhu ya tatizo.
Inapendeza sana, ndio kwa shida au kwa raha hiyo.
Kwa shida au kwa raha.
Yeah, hebu fikiria mtu kama Samuel Bomora pamoja na ulemavu wake wa macho, lakini ameweza kukaa na kuamua kumhudumia mke wake. Nadhani Samuel anafaa kuwa shujaa kwa wanaume walio wengi sana, Claudia.
Kabisa, maanake tunao Ambao wana miguu yote, mikono yote, macho wanaona, lakini bado wanawakimbia wake zao wanapokuwa wamepatwa na tatizo hili la fistula. Lakini kwa kweli Samuel Bomola ni shujaa.
Unaendelea kuisikiliza makala ya Haba na Haba kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa na Claudia Mayanka pamoja nami Michael Baruti.
Haba na Haba. Naam, na msikilizaji, nchini Tanzania kuna mabalozi wa fistula ambao huwatafuta na kuwabaini wanawake wenye fistula na kuwasaidia pia kuwafikisha katika vituo ambavyo vinatoa tiba na pia kutoa elimu kwa jamii juu ya hili tatizo la fistula. Balozi mara nyingi wanakuwa ni wanawake ambao waliteseka na fistula na baadaye wakaja wakapata tiba, lakini pia mtu yoyote una uwezo wa kuwa balozi wa fistula, lakini baada ya kupata mafunzo juu ya ugonjwa huu na namna ya kuwabaini kina mama ambao wana tatizo hili.
Hamisi Mwinjuma maarufu zaidi kama Mwana FA au Mwana Falsafa ni mmoja wa wanamuziki maarufu sana nchini Tanzania, lakini pia kama ulikuwa ufahamu, yeye ni balozi wa fistula. Moja kati ya shughuli zake Mwana FA kama balozi wa ugonjwa huu wa fistula ni kuzunguka sehemu mbalimbali nchini Tanzania na kutoa elimu kuhusiana na hili swala. Nilivutiwa na hili, nikakaa tukazungumza naye, na moja kati ya vitu ambavyo nilipenda kufahamu ni kwamba wanaume walio wengi wanalichukuliaje swala hili la fistula.
Kitu cha kwanza ni lazima ujue kwamba mwanamke ajipi ujauzito mwenyewe. Wanaume walitakiwa kuwa sehemu ya suluhisho, wao ni sehemu ya sababu za kupatikana kwa hili tatizo. Walitakiwa kukaa na wenzi wao kujaribu kutafuta suluhisho kwa wakati mmoja. Lakini pia nafikiri kwamba tatizo lilikuwa ni ufahamu tu wa watu. Kama mtu akijua kama hili ni tatizo ambalo limekuja kwa sababu ya uzazi, sio mambo ya Kiswahili, sio mambo ya kurithi, ni kumpeleka mtu hospitali tu, shughuli imeisha.
Labda hapo hapo niambie, katika kuzunguka mapokeo ya wanaume yalikuwa vipi kwenye hili?
Mara kwanza wanakushangaa, wakikushangaa wanakupa masikio na macho yao kwamba kwa nini wewe unafanya hiki kitu. Ukiwaelezea kwa nini wewe unafanya hivyo na kwa nini unafikiri kwamba wanaume wanatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba hii fistula inapotea kabisa, baadaye wanapata uelewa wao wenyewe, wanakuwa mabalozi.
Hii ni Haba na Haba, makala ambayo inakujia kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Naam, msikilizaji, bila kusahau unaweza kuchangia katika mada yetu ya hii leo, ambapo leo tunaangalia maisha baada ya fistula pamoja na nafasi ya mwanaume katika hili. Tuma ujumbe mfupi wa maneno kwenda kwenye nambari yetu ya simu ambayo ni 0785 236 938. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook ambapo pia mada hii inaendelea kujadiliwa pale, na bila kusahau tufuate kwenye Twitter BBC_HabaNaHaba. Msikilizaji, kuna chama cha madaktari wanaotoa huduma ya fistula kwa kuweka kambi katika mikoa yote nchini Tanzania, ambapo mbali na kutoa tiba ya fistula kwa kina mama bure, wamekuwa wakichochea uzuiaji wa fistula. Nimezungumza na Dr. Gaudens Kombo kutoka chama hicho kwa njia ya simu akiwa katika moja ya kambi zao huko Singida. Na hapa anaanza kwa kuelezea jinsi fistula inavyoweza kuzuilika.
Njia ya kwanza, kuongeza huduma za upasuaji wa dharura pale inapotokea uzazi pingamizi. Na huduma hizi tunatakiwa sasa tuzisogeze jirani na akina mama hawa, sababu tunajua hata usafiri ni wa shida. Familia, yani baba na mama, mama anapopata ujauzito anashauriwa watumie huduma za kliniki za wazazi, ambako wataalamu wataweza kugundua akina mama ambao wana viashiria vinavyopelekea kugundua kwamba mama huyu ana uwezekano wa kupata uzazi pingamizi mapema zaidi. Lakini pia tunatoa wito kwa akina mama kutumia huduma za kujifungua kwenye vituo vya afya ambako pana wataalamu pia wanaoweza kufuatilia uzazi na hivi kuweza kugundua mama mwenye uzazi pingamizi na hivi kuweza kutoa zile huduma za upasuaji mapema. Hizi huduma za upasuaji wa dharura ni chache. Kwa hiyo unakuta kwamba mama anaweza kuwa amewahi kwa mfano akafika kwenye kituo cha afya, lakini inapotokea tatizo lile la uzazi pingamizi inabidi ahamishwe sasa kutoka kituo cha afya mpaka hospitali ya wilaya kwa mfano. Swala kubwa ni kujikita zaidi katika uzuiaji, kwa sababu tumejifunza kutoka nchi zilizoendelea, nchi za magharibi, ambako wenzetu wametokomeza kabisa fistula inayotokana na uzazi. Lakini basi niseme pia akina mama wale ambao wameshapatwa na bahati mbaya wakapata na fistula wasikate tamaa, fistula inatibika. Huduma hii kwa sasa inatolewa bure hospitali mbalimbali. Ni mwezi ujao tu tutakuwa tunatoa huduma katika hospitali ya rufaa ya Mbeya. Kwa hiyo wale akina mama ambao wako mkoa wa Mbeya na mikoa jirani tunawakaribisha. Lakini pia kuanzia tarehe 19 tutakuwa tunatoa huduma katika hospitali ya Kristo Mfalme iliyopo mkoani Rukwa, Sumbawanga. Na wale ambao hawapo nje ya maeneo hayo waliopatwa na bahati mbaya hiyo kupatwa na fistula wajitokeze ili tuweze kuwasaidia.
Huyo alikuwa ni Dr. Gaudens Kombo.
Akizungumza na makala hii ya Haba na Haba. Msikilizaji, kwa njia ya simu, makala ya Haba na Haba ilizungumza na naibu waziri wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Kebwe S. Kebwe, na tulimuuliza inawezekana kutokomeza tatizo la fistula nchini Tanzania.
Kulitokomeza labda kulipunguza, kupokuwa tahadhari zile wananchi wakishaelewa, kwa sehemu kubwa atapunguza sana.
Kuna baadhi ya mambo ambayo yameonekana serikali ikijaribu kutekeleza, huenda tatizo la fistula likapungua kwa kiasi fulani. Kwa mfano, sera ya Tanzania inatamka kwamba kunatakiwa kuwepo na zahanati kila baada ya kilomita 5, na tunaona lakini wanawake wengi kule vijijini wanatembea muda mrefu mpaka kufika hospitalini.
Ni sahihi. Utakumbuka mwaka 2007 ulianzishwa mpango mkubwa ambao tunaendelea nao, mpango wa maendeleo ya afya msingi chini ya usimamizi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Tanzania. Ni kwamba mbali na kutembea ndani ya kilomita 5, sera inaweka vizuri sana kwamba angalau kila kijiji kiweze kuwa na zahanati, na hivi ninavyozungumza kwa sasa hivi Tanzania tunavyo vituo vya kutoa huduma ya afya ni takribani 8,000, na wakati tunapata uhuru tulikuwa na vituo hivi vya kutoa huduma ya afya patavyo 1356.
Tatizo la fistula imepewa kipaumbele kwa kiasi gani na serikali?
Tatizo la fistula ni ndani ya kitita chote ambacho kiko katika kipaumbele namba 1, yaani afya ya uzazi na mtoto.
Swala la elimu vipi, naibu waziri? Kwa sababu familia nyingi hawana uelewa wa fistula ni nini. Mara nyingi mwanamke akipata basi wanakuwa wanajua amelogwa.
Elimu, ndugu mtangazaji, inaendelea katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma, na ndio sababu akina mama tunashauri kwamba baada ya kuwa wamejifungua angalau waweze kupumzishwa ndani ya masaa 24 na waweze kuruhusiwa katika hali ambayo yuko salama na mtoto yuko salama. Na elimu inatolewa katika njia mbalimbali. Tunashukuru wenzetu wa habari, mnatusaidia sana, ni njia mojawapo.
Sawa.
Tunashukuru akina baba wale ambao huwa wanaona dalili ambazo sio za kawaida za mama kutoka mkojo bila kujitambua, wanatoa ushirikiano. Na mama kama amefanyia operation ya fistula amerudi nyumbani, tunaasa kabisa asipate ujauzito chini ya miaka 3. Kwa vile inaweza kuwa bado halijapona vizuri, kasababisha tena ile operation ambayo wameziba fistula kuweza kufumuka.
Vipi kuhusu matibabu ya fistula kupatikana kule vijijini kabisa kwa Watanzania wale wengi? Kwa sababu mara nyingi tunaona wanasafirishwa kuletwa Dar es Salaam, kwa mfano pale CCBRT.
Ya, tunashukuru katika mazingira hayo, ndio sababu katika madaktari wale ambao wanachukua shahada za uzamili katika afya ya uzazi tumeanza kupata wataalamu wengi zaidi ya 40, na sera nchi kwamba hawa wanakwenda katika ngazi za mikoa.
Kuna suala la mwanamke kuwahi hospitalini kwa ajili ya kujifungua. Anafika pale anakuwa anapata uzazi pingamizi, kwa hiyo inabidi afanyiwe upasuaji, lakini mara nyingi unakuta hospitali kule vijijini hawana vifaa vya kumfanyia upasuaji huyu mama.
Masuala ya upasuaji serikali imejipanga vizuri sana katika sera hiyo ya mamu ambayo nimekwambia hivi punde, kila kata iweze kuwa na kituo cha afya, na kituo cha afya kwa mustakabali wa sasa kina vigezo ambavyo vimeainishwa vizuri sana, ikiwemo kuwepo na jengo la upasuaji. Lakini pia wafadhili wa vituo hivi sasa sio wale waganga wasaidizi vijijini au matabibu zamani tulikuwa tunaita, ni madaktari wasaidizi. Kwa swala hili litasaidia sana, wakiwepo watapanga katika mipango yao ya uendelevu ya kazi, manunuzi ya vifaa, na bajeti hizi zinaongezeka. Serikali tunaweka hela kulingana na takwimu za wagonjwa wanaotibiwa katika maeneo.
Haba na Haba.
Msikilizaji, mada yetu ya leo inaangalia maisha baada ya fistula na nafasi ya mwanaume katika ugonjwa huu, na mada hii imekuwa ikijadiliwa katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba. Na nikitupia jicho katika ukurasa wetu huu wa Facebook, naona kuna ujumbe kutoka kwa Dogo Sam wa Usanda, Shinyanga. Anasema kiukweli wanaume katika eneo langu bado kabisa hawana mchango wowote katika kuwasaidia wanawake. Juma Michael, mwanaharakati wa Nzega, Tabora, yeye anasema kiukweli wanaume walio wengi hawana msaada wa kutosha juu ya kukabiliana na tatizo la fistula kwa wake zao, kwani mara nyingi tunashuhudia wanawake wakifukuzwa baada ya kubaini kuwa wana fistula. Na ujumbe wa mwisho kutoka kwake Mtei Clement, yuko shule ya msingi Tutu Pwani, Kisarawe nchini Tanzania. Anasema tatizo ni kwamba bado hawajaelewa kuwa fistula sio ugonjwa wa kuficha.
Kweli kabisa. Na basi msikilizaji, ndio mwisho wa makala ya leo ya Haba na Haba kwa wiki hii, na kwa niaba ya Michael Baruti, mimi ni Claudia Mayanga. Tukutane tena wiki ijayo kwa makala nyingine ya Haba na Haba. Haba na Haba inakuja kwenu kwa ufadhili wa idara ya maendeleo ya kimataifa ya nchini Uingereza, DFID.